Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dudu la Yuyu bwana bwana bwana, Dudu la Yuyu imeleta hatari huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini Dudu la Yuyu linaelekea kumfanya mtu asiinuke hapa mjini. Ni kauli ambayo imesikika wakizungumza watu ambao wamefanya ngoma na mzazi wa mwanamuziki mkubwa hapa Tanzania, na kuna mzungumzia baba yake mzazi na Diamond Platnumz, Mr. Dudu la Yuyu, anajiita Mzee Diamond mwenyewe. Kama unakumbuka, takriban ni mwezi mmoja umepita baada ya baba mzazi wa msanii mkubwa wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania, na kuna mzungumzia Mzee Abdul Juma Isaac Lulenje, baba yake na Diamond Platnumz, baba yake na Queen Darleen, baada ya kuweza kuonekana katika ile video clip ikisambaa akiwa anaimba anacheza vile pale, na watu wengi tulimfanyia interview kuweza kujua mzee na umeamua kuingia katika muziki, akasema kwamba ule si wimbo wake. Kuna vijana walimfuata wakamuomba apige ile verse moja nini na nini, basi mambo yakawa muswano. So wimbo mzima, clip ambayo ilikuwa ikisambaa sana na ambayo imetrend sana ni ile clip ambayo anaimba baba Diamond Platnumz ile ama mama officer nda. Mengine najua yeye mwenyewe. Mwisho siku sisi tukakalili tu ile Dudu la Yuyu by the hivyo yani. So kwenye ile Dudu la Yuyu kuna vijana ambao alifanya nao kazi na mzee alikiri ni kweli si wimbo wake, ameshirikishwa na watu ambao walimfuata kumwomba aweze kutokea katika ile ngoma. Lakini sasa kuna tuhuma ambazo sasa hivi zimekuwa zikizuka kwamba mzee amepiga pesa ndefu na ameweza kuwadhurumu wenzake, kitu ambacho sio kizuri. Wao ni kama vile walimpa shavu tu katika wimbo wao, lakini yeye ameanza kuwageuka, anapiga show, anaingiza pesa, alafu mambo yanakuwa yanaenda hivyo, kitu ambacho kimeonekana si kitu kizuri. Mzee kufanya kitendo kama kile, kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba hawezi kufanya vile, unajua hawa watu ndo wamemkaribisha katika ulimwengu huo, kwa hiyo amewafanyia sio poa. Sina hakika kwa sababu sijamsikia mzee mwenyewe akisema ni kweli kama amefanya show au la, lakini kwa mujibu wa vijana hao walikuwa wakifanya interview na Dizzim Online, wakawa wakizungumza na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Dean Nasor, akawauliza, akawa anapiga nao pale story, akasema kwamba kile kitendo kimewaumiza sana wao. Kama wao kwanza walikubaliana baada tu ya wimbo kutoka, walikubaliana kufanya show ya ngoma ile, labda mtu yoyote akiwaita katika show yao hawezi kufanya show si chini ya milioni 5, yaani chini ya milioni 5 hawafanyi show, so ni milioni 5 kupanda juu. Ndio maana akasema si chini ya milioni 5 si kufanya show. Kwa hiyo haijulikani mzee amefanya show kwa bei gani, kama amefanya show kwa milioni 1, amefanya show kwa 300,000, mimi na hatufahamu. Lakini kitu ambacho wao wamesema baada tu ya wimbo kutoka walikubaliana kufanya show si chini ya milioni 5. Lakini kitu kingine wakaenda mbali wakasema kwamba kama mzee ameanzisha fitna, akumbuke kwamba unapofanya fitna mjini huwa umejijenga, unapofanya fitna mjini huwa unaweza kuzimudu fitna. So ni kama vile mzee hawezi kuzimudu fitna au itakuwaje? Wamesema ni watafanya juu chini, liwalo na liwe, mzee hatonyanyuka hapa mjini. Ni kauli ambayo wameizungumza. Sasa hichi kitendo kuna baadhi ya watu kama vile wamekishangaa na kusema mbona tunafika huku, kwa sababu wao wenyewe ndo walimtafuta mzee wakamuomba shiriki katika wimbo wao. Kwa nini sasa inafikia hatua tena mzee anaenda kufanya show alafu kama vile anawatenga hivi, kitendo ambacho sio kizuri. Taarifa inasema waliofanya wimbo na Baba Diamond wamlalamikia mzee huyo kupata show na kufanya peke yake bila kuwapa malipo yao. Watangaza vita dhidi ya msimamizi wake mpaka haki ipatikane. Sasa hili la vita dhidi ya msimamizi wake ndio ambalo kama mimi linanipa ukakasi kidogo. Ina maana kumbe baba ameshakuwa na mtu ambaye anamsimamia katika show zake au katika mikataba yake, sifahamu kwa sababu haijawekwa wazi. Ni mtu ambaye tuko tumemuona tu baada ya ile clip kusambaa, watu tukaanza kufanya naye interview, akasema kwamba wale vijana walimuomba na yeye hakushindwa, hakusita kuwaitikia wito wao, akaweza kuwapia katika video yao na wimbo wao, akaachilia ile mistari yake miwili mitatu, ngoma ikakamilika. Lakini kumbe mzee ameshakuwa na wasimamizi wa kuweza kumsimamia katika show zake. Hilo pia tumelifahamu kwamba watalumbana na msimamizi wake mpaka kieleweke. Umeona eh? Wanatangaza vita dhidi ya msimamizi wake mpaka haki ipatikane. Sasa mzee ni kama vile amekiuka makubaliano. Wao walikubaliana kufanya show si chini ya milioni 5, lakini pia walikubaliana watakapofanya show wawe wote. Inakuwaje sasa kama mzee amefanya show peke yake? Ni kitendo ambacho kimeonekana si kizuri, lakini sijui tu ni kwa nini wanafika huko. Lakini kuna mtu ambaye amemtaja hapo akasema kwamba mtu ambaye amempa show ni Rashida Wanjara. Sasa sijajua kama mzee katika zile show za Rashida Wanjala anaingia au ilikuwaje. By the way, kama umfahamu Rashida Wanjara ni dada mmoja hivi ambaye yeye tunaweza tukasema ni event coordinator, ni mtu ambaye anakuwa anaandaa events tofauti tofauti, yani ni mtu ambaye tunaweza tukasema ni mtu ambaye anaandaa events.
Yani labda una msanii, wewe una msanii wako unaweza kumtafuta, anamtafutia show, au yeye kama yeye ana zile show zake, anakuja na kufuata, anakwambia anahitaji uje upige labda club next door siku fulani utaperform, alafu kitakachopatikana mimi ndo nakulipa. Umeona eh? Kwa hiyo amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana. Ni mtu wa miaka mingi ambaye amejikita katika show hizo. Rashida Wanjala ndo maana nikasema kwamba sijui kama show za mzee zinaweza zikaingia pale, kwa sababu Rashida Wanjala amejikita katika zile show za Uswazi, Kisingeli, Mnanda, Taarab. Yupo na watu kama kina Kivurande Junior, watu kama Prince Amigo, watu kama kina Ambaruti ambao wanaenda tu kule kukata mauno. Umeona eh? Sasa tunavyosikia mzee tena ni kama vile inatushangaza kwa sababu mzee yupo kwenye upande wa kuimba kitu tofauti, lakini unajua show haikatai. When it come kama kuna mtu labda anapiga show, labda mzee alienda kwa kama special appearance au alienda tu kutia mistari kwa sababu ndo alikuwa katika hits, alikuwa katika trending, yaweza kuwa kweli alienda. Hilo liko wazi, haiwezi kupingika. Kama kweli ilitokea Rashida akamhitaji, hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa, si ndio? Lakini je, makubaliano ya mzee na crew yake yalikuwaje? Makubaliano ya mzee na watu wake yalikuwaje? Sasa hichi kitu ni kama kuna baadhi ya watu kimewashangaza na kusema kama ni kweli mzee amefanya hivyo, basi hajafanya vizuri, kwa sababu hawa vijana ndo wamemfanya mzee amepata hiyo show. Kwa nini hakuweza kuwashirikisha? Lakini mimi na wewe hatufahamu ni kwamba mzee labda aliwashirikisha wakaona pesa ndogo au ilikuwaje. Lakini tutakapompata mzee Diamond anavyojiita mwenyewe mzee Abdul, tutaweza kuzungumza naye mengi, tutafahamu hizi tuhuma ambazo zinaendelea. Lakini sasa ni kama vile anatishiwa maisha kwamba tutapigana naye, tutafanya liwezekanalo mzee huyu hatasimama hapa mjini. Da, afu ukizingatia mzee ana maradhi yule. Unajua wanasema kwamba mdomo unaumba, yani unapozungumza jambo lifikirie kabla ya kulitoa mdomoni. Mzee yule ana maradhi, utakaposema hatosimama tena mjini, ikatokea kweli hatosimama, watoto wake wale msiwaone akili zao ziko vile, lakini wanampenda baba yao. Msiwaone vile kama hawapo karibu naye, lakini wanampenda baba yao. Mimi sidhani kama leo atatokea mtu kumzuru yule mzee alafu Queen Darleen nyamaze au Diamond Platnumz anyamaze, tena atakuwa ni wa kwanza kumweka yule mtu ndani. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunazungumza lugha tu tunaangalia tunazungumza kwa upande gani, lakini pia wao kama ni kweli wamefanyia hicho kitendo wana haki ya kulalamika. So wacha tupite katika comment ambazo wamecomment mashabiki ambao walifuatilia video hiyo na kuweza kuangalia kilichokuwa kikisemeka. Kuna huyu alisema kwamba wakapumue mbele, wamwache mzee baba ajilie vyake, walimtafuta wenyewe na shida zao, kiki za kijinga. Sasa hizi kiki imekuwa kismart kwa mzee. Kwanza mzee mwenyewe ni superstar mkubwa hapa Bongo mpaka London kwa mwanae Zubeda. Aga na imani utakuwa unamkumbuka Zubeda, yule dada wa London, dada wa UK. Huyu mwingine alisema kwamba kuzaliwa Tanzania ni raha, kuishi Tanzania ni raha, hata ukifa Tanzania ni raha pia, maana maigizo yapo kila kukicha. Hawa watu wanaigiza, watutolee utoto. Mwingine alicomment akasema kwanza imehit kisa hii sauti ya huyu mzee, bila hivyo hata msingekuwa hapo. Kuna mtu mwingine alikuwa akasema hawezi kwa mara ya kwanza Diamond atajitokeza kumtetea dingi yake, damu nzito kuliko maji. Kwanza huu wimbo wasingemshirikisha mzee baba usinge hit namna hii, wimbo mbovu, sema tu vile huyu mtoto wa mjini ndio hivyo. Okay, yani kwamba wasingemshirikisha mzee Diamond mwenyewe basi wimbo usinge hit kwa sababu tu mzee ni mtu wa mjini ndio maana. Huyu mwingine amesema kwamba show imefanyika wapi, mbona hamsemi? Huyu mwingine akasema yani hao bila huyo mzee wasingejulikana, ni bora tu akae kimya. Kuna mtu mwingine alicomment akasema yafaa mkae mtambue kuna mtu amejitoa na kuimba vesi yenu, ama watu wamechukua hicho kipande tu cha mzee Simba ndio mjue nyimbo haina hits. So comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu ana comment kwa upande wake, lakini kitu ambacho kinaonekana ni kama vile mashabiki pia wako upande wa mzee kumtetea kwamba eti unajua ipo siku kabisa kama mnataka kumchokoza Diamond, mfanye lolote, mtamwona Diamond anasimama kumtetea mzee wake, damu nzito kuliko maji. Lakini kuna watu ambao wamesema kwamba bila mzee ngoma isinge hits wala isingejulikana. Wengine wanasema ngoma mbovu. So sijajua kwa upande wako wewe unaweza kuwa una mawazo gani, unaweza kudropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo hapo, utuambie kwa upande wako unadhani kama ni kweli mzee amefanya kitendo kama hichi, unadhani ni kitu gani kifanyike ili waweze kuendelea kuwa sawa na waweze kuendelea kufanya hata ngoma zingine na kuweza kuwaingizia pesa. Lakini kama hajafanya, hawa vijana ambao wanaenda kumtishia mzee na kusema kwamba hato simama hapa mjini, unadhani ni kitu gani kifanyike ili kuweza kumweka mzee akiwa aendelee kuwa salama na maisha mengine aendelee? Dropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma. Siku njema, kwa heri.
Dodo la yo yo. I am my officer. Tangira. Shamanda. And Shanga.
Mwanzo kabisa ile nyimbo wakati ilivyoachiwa tu, tulikubaliana kwamba haiwezekani kufanya show chini ya milioni 5.
Kiupande wangu mimi sijalizia huo mchongo. Nasikia huo mchongo anafanya sina sister dugani huyu nani sijui nani huyu nani nani yule.
Rashida Wanjala, kitu kama hiyo.
Sister Du gani? Si mchongo, yani ni short mwenyewe sifagilii mchongo.
Malalamiko yenu yataishia wapi?
Ujue unapoanzisha kitu cha fitna, basi fitna uzijue. Sisi tutajua tutakaba vipi yule mzee asijanyuke hapa mjini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.